Niseme wale ambao wamemzunguka baba yetu Oburu Odinga, naomba, na hata hii mimi nataka nieleze wazi, hivi vita vidogo vidogo vitoke ndani ya ODM, kwa sababu wale professionals ambao baba aliwachukua akawapeleka kwa serikali, alijua hawa ni watu watendaji kazi, kina Hassan Ali Joho, kina Wandayi, kina John Mbadi, kina Oparanya. Sasa mimi naona wengine wanaanza kuwapiga visuku. Leo hao wangekuwa kando ya baba yetu Oburu Odinga, wao wangekuwa na mshauri vizuri sana. Kwa sababu jana nimeona kitu cha kusikitisha. ODM sisi kuzunguka na kutafuta meza ya mzunguko kwa sababu tunataka mkate uje ndani ya ODM. Kweli urongo? Sasa akisema kuwa hata hicho kiti cha naibu ya rais hatutaki, itakuwa tumeelekezana wapi? Tunatafuta nini ndani ya serikali? Si tunatafuta na sisi uongozi tuweze kuangalia pia na sisi chama cha ODM na region zetu ziweze kwenda mbele. Kweli urongo? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi naomba hii meza ya mzunguko, sisi kama wapwani, nazungumza kama majimbo 6 ya pwani na majimbo ya kule North Eastern na hizi kabila ndogo ndogo ndani ya Kenya, marginalized communities. Sisi tumeamua msemaji wetu si mwingine ni Hassan Ali Joho. Hiyo tumeshamaliza sisi. Haiwezi kazungumzwa habari ya pwani kama Hassan Ali Joho hayuko kwenye meza ya mzunguko. Lazima awe pale kwa sababu yeye ndio anatuelewa zaidi. Na ukiona mtu anapigwa vita kama anavyopigwa Hassan Joho, kila mwenye kuja ukisikia Gachagua anampiga Hassan Joho. Ukisikia yule mtu wake ambaye amemweka hapa Baba Makelele anapiga Hassan Joho. Ni kwa sababu nyota ya Hassan Ali Joho imeng'ara na iko juu. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie Jicho Chongo, wewe angalia ya Nyali huko. Wakati wa Hassan Ali Joho, hino Makadara ilikuwa inang'ara, ilikuwa iko safi na ilikuwa watu wanapata matibabu ya maana, tukawa tunapata mpaka zile mashine kubwa kubwa ya kuweza kufanya matibabu ya moyo na kufanya matibabu mengine ya kansa. Kweli urongo? Wakati wa Ali Joho mlipata shida nyinyi? Si ilikuwa akaunti iko sawa? Lakini yeye amekuja kwa sababu maskini ya Mungu yule Awiti Bolo aliacha pesa kwa ile akaunti ya CDF ya hapo Nyali. Sasa amepata pesa iko hapo mzuri, anaanza kuchezea chezea watu wa Nyali hapa, badala waumbie watu wa Mombasa, atawafanyia kitu gani watu wa Mombasa? Sasa hii tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya hospitali, education system sio ile ambayo Hassan Joho alituachia sisi. Jicho Pevu inafaa ambie watu yeye anataka kufanya nini, kama vile tunaona wenzake wakizunguka wanasema, si ni kweli? Lakini yeye ameweka mdomo kwa Hassan Ali Joho. Mimi nataka kumwambia Jicho Pevu, Hassan Ali Joho hatakujibu. Kina Mama Zamzam, sisi tutakwambia ukweli. Siasa ya matusi, siasa ya kugawanyisha hawa kina mama na watu wa Mombasa kwa misingi ya ukabila, wacha. Hakuna siku Mombasa sisi tumefanya siasa ya ukabila, kweli urongo? Sisi tumepandana miaka yote. Mimi mwenyewe hapa nataka nimwambie Mohamed Ali, mimi hapa nimechanganya, niko ndani ya Ukauma baba yangu, ni Mbaluya mama yangu, nyanya yangu mzaa baba Mkipsigis, nimeolewa na Wajaluo. Hakuna siku mmenitenga ndani ya Mombasa County. Kuna siku mmenitenga mimi, si mmenipa uongozi? Nilivyokuja nilizungumza maneno ya ukabila? Si niliomba sera zangu, nikauza sera zangu na nyinyi mkaweza kunipa kura, na leo mimi nawashughulikia kama mama county wa Mombasa. Badala alete sera, yuko busy anatukana wenzake. Tena nilimuona na hasira paka nikashangaa, nataka kulia, nataka kulia. We kalilie huko Nyali bwana, huku kwengine sisi tuko tu fresh barida. Na sisi tunamwambia hawezi tisha tisha sisi. Kina mama Hassan Joho ni wenu si wenu? Si alikuwa mbunge wenu hapa Nyali?
Si alikuwa gavana wenu? Na leo si ni CS? Kwani iko nini akiwa president 2032? Nyinyi mtamsupport Hassan Ali Joho? 2032 tumesema tunaingia kwa kinyang'anyiro cha kupigania urais. Mko tayari kina mama? Nione kina mama wa Hassan Ali Joho. Sasa mtu ataka ugavana, uenda pigana na mtu ambaye ataka urais. Una akili? Wenzako wako hapo, rika zako wako hapo ambao waweza kupigana nao, huko unaangalia, oh Abu Joho, oh Hassan Joho. Na wauliza kina mama, Hassan Joho, Ramadhani imefika hii, kweli urongo? Hizi nyumba zote zina chakula? Majumba yote yana chakula ndani ya Mombasa? Si kuna mama wanalala njaa? Ikifika Ramadhani hawana chakula. Hassan Joho akija waletee chakula, mtakataa? Hiyo si inaitwa, hiyo si ni sadaka? Akileta chakula kuna kitu amewaomba? Huyu Harub analeta hapa unga wa sima, kuna kitu amewaomba? Hiyo pesa ya Harub ya kununua unga wa sima si ni pesa yake mfuko wake? Si anatoa sadaka? Mimi namwambia Jicho Pevu, Harub akitoa unga bwana, patia kina mama marago, wacha penyenye mingi mingi bwana. Na wala Harub hajawaambia njooni na kura mchukue unga. Kuna siku amesema? Kuna siku Hassan Joho ameomba kura ya mtu kuja kuchukua unga ama chakula cha Ramadhani? Sasa mtu awache siasa mbovu. Hino Mombasa kama mama county, nitazunguka na hawa kina mama, nihakikisha hakuna kiongozi anayetugawanya katikati ataingia hapa ndani ya Mombasa. Kina mama we! Ache! Ache oya! Sisi tunataka mtu aje aseme sera zake. Kumpiga Joho kila siku haitakusaidia chochote. Pale Nyali vijana walikuwa wameharibika pale Nyali. Huyu Abu Joho ndio amechukua vijana, tumeona ameweka katika discipline team na amewaingiza katika polisi. Amewaingiza hajawaingiza? Si ni watoto walikuwa pale Nyali na yeye ni mbunge? Si angekuwa amesaidia kule? Sasa unakuja unaanza kupiga mtu ambaye anasaidia. Abu Joho hajaomba kiti hapa ndani ya Mombasa. Abu Joho hashindani na mtu kwenye ugavana. Abu Joho ametoa tu watoto akasema wacha niwatafutie makazi wakafanye kazi. Badala ya kumshukuru unaanza kumpiga vita. Hajielewi, si ndio? Yeye usema yake, lakini Mama Zamzam siku itafika nitasema yangu. Leo tuko shuleni, naenda taratibu. Kama ni basari Mama Zamzam natoa, sitoi. Niko na watoto 350 young mothers na wale ambao wako poor na walipia full scholarship 100% na walipia shule, wanasoma wala hawafukuzwi shuleni. Na mimi basari yangu it's only 3.5 million. Yafanya haifanyi? Sasa mtu badala aanze kunanio mambo yake, uanza kugombeza viongozi wenzako. Mimi nafanya at my own capacity, mwingine anafanya at his own capacity. Hapa tumekuja ndani ya Junda. Mwalimu mkuu amenielezea mambo mengi ya hapa. Wangapi mnasema hamtatuaibisha, mtasoma kwa bidii? Nione kwa mikono. Kwa hiyo Changamwe sub county wana total school of 25 schools, eh? Wote hao wamepata sanitary towels. Jomvu kuna 18 schools, Kisauni 39, Likoni 42, Mvita 53, Nyali 28. Shule zote ambazo zinapokea soda ni 205 schools. Kisha tuko na 1454 bells ambazo zimeingia ndani ya Mombasa County. Hapa tumeweka tu kidogo ya kuonyesha, lakini ma DCC kila sub county bells zao ziko kule za pads. Nafikiri timu ya Mama County watakuwa wakienda kila sub county na DCC wahakikishe walimu wamechukua wakisambaza shule zote za Mombasa. Nimetamaushwa sana. Nafikiri County Assembly ya Mombasa ilipitisha kuwa wanafunzi wapewe basari ya 600 million. Kweli urongo? Na gavana akapigiwa hesabu Watoto walikuwa 45,000, 43,000 wa day school, alafu kuna wale wa boarding school. So he was supposed to give 5,000 per student, but I know initially it was supposed to be 10,000. Kwa sababu ukitoa 10,000 utapata pengine ni 400 million 300,000, si ndio? Lakini akaja kaahidi 5,000. Lakini mimi nimepata mgomo ulikuwa unapangwa na kufanya maandamano. Principals wamechoka. They were given only 2,500. Wanafunzi wako darasani toka basari ya mwaka jana ile ambayo tulikuwa pesa ilitoka yote. Kuambiana kuko, kuelewana ndo hakuna. Wao si wajua kukanyaga Mama Zamzam. Sasa mimi natetea wanafunzi, sikanyagi mtu. Mimi nataka kumwambia gavana, hapa shule hizi za Mombasa wako in arrears ya 2500. Naomba waletee hizo pesa walimu waeke kwenye school fees. Hawa walimu wanapata matatizo. Manake wazazi, mtoto atakuwa akifukuzwa nyumbani na ile pesa ambayo imetoka kwa serikali haijafika pale. Kweli urongo? Sasa yeye apange ile 2500 aweze kuleta hapa ongezee. Na kwanza isitoshe, hawa watoto wa Mombasa from 600 million ukiongeza na ile kidogo kidogo ya wabunge, hawa wanafunzi nafaa wanasoma bure. Kweli urongo? Kwa sababu yeye ataongeza 100 million in every sub county, si ndio? Na mbunge kule ako karibu na ngapi? 100 na, sio? Kwa hiyo iko na 200 na million. Si inatosha kusomesha watoto? Si yatosha hiyo? Sasa ikiwa Speaker Harub na hawa ma MCAs hawa kina Milka na wenzao wamepitisha 600 million, and that is why mnaona Mombasa pia imewekwa kwenye magazeti hii basari inayokuja pia hawamo, kwa sababu hawajapeana returns ya ile basari ambayo walipewa last time. Hii inasikitisha sana. Mimi sisemi kivipi, mimi pia ni kiongozi na hapa walimu wananiomba basari. Mimi niwaambie kabisa, Mama Zamzam sina pesa ya kutosha basari Mombasa County nzima. Nashughulika na hawa watoto wale wali drop out of school, hao nashughulika nao na nimejibidisha. Nimehakikisha watoto wanakaa darasani and we'll do a big event kuja kuwa celebrate wale watoto, kwa sababu tuko na madaktari, tuko na engineers ambao wamesomeshwa na ofisi ya women representative. Tuambiwa education is the backbone of life. Na mtu kama anachezea education, huyo hafai hata kuongoza. You are busy fighting Mama Zamzam left, right and center. I am a woman, and a woman is like a tea bag. You will never know her strength unless you put her in hot water. I'll fight for the rights of these women. Nyinyi kuna revolving fund huwa mnapata kina mama? Si iko milioni 100 ya revolving fund ambayo inafaa county wawe wanawapatia kama vile Hassan Ali Joho alikuwa anawapa. Kweli urongo? Lakini kina mama mmepewa pesa na county? Mmepewa pesa ya biashara? Lakini vita ni kuangalia milioni 46 ya Mama Zamzam. Mimi nitafanya kazi bwana, hii pesa ya watu lazima niifikishe ground. Na wao pia walete pesa wafikishe wapi? Ground. Hawa mama hawezi kuhangaika kule kwengine, wamama wajenga magorofa, wafanya mambo muhimu. Inabidi mimi Mama Zamzam niende na kale kamia kangu kwa grupu ndo nipeane. Widows wanahangaika na pesa ziko pale county. Mimi sisimami kiti cha governor, mimi nawania kiti cha women representative, na Mungu akipanga niwe governor nitakuwa tu. Kweli urongo? Kina mama